Wanasema wameipenda wenyewe, wacha waizungumzie, wacha waitambie. Naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela, nazungumza na warembo kutoka timu mbili tofauti, kwa maana ya Simba na Yanga Afrika, na hapa niko na warembo wa timu ya Young Africans. Wao wataniambia kuelekea hapo baadaye. Mambo, upo vizuri?
Poa. Niko sawa.
Wewe unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Asma.
Asma, umetokea wapi?
Nimesikia Gongo la Mboto.
Umetokea Gongo la Mboto. Ushafika hapa. Kwanza ukiangalia ile nyomi, ukiangalia rangi ambazo zimetapakaa hapa, kwa upande wako rangi nyingi ni za upande gani? Japo najua utaipakulia minyama wewe.
Rangi nyingi iliyojaa ni ya Yanga.
Hiyo ndo rangi iliyotapakaa.
Yaani rangi iliyotapakaa kusema kweli hata mwenyewe unaona Yanga nyingi sana. Yanga na nyekundu pia imependeza, na nyekundu imezidiwa sana na Yanga, Yanga wengi sana. Kweli.
Sasa hii inamaanisha nini kuelekea baadaye?
Inamaanisha nini? Inamaanisha baadaye kuna ushindi.
Ushindi kwa nani? Sasa hapo Simba na Yanga. Hapo ushindi huo kwa nani?
Yaani inakuja huko. Ndio Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Nani anapata ushindi leo?
Leo. Kusema kweli mechi ya leo ngumu kote kote. Maana kila mmoja mechi ya leo ana hamu nayo. Kila mmoja ana hamu na mwenzie.
Wewe mwenyewe una hamu na mwenzio.
Mimi mwenyewe nina hamu na mtani wangu tena sana tu, maana mara ya mwisho mtani hatukuachana vizuri. Kwa hiyo nina hamu naye. Na chengine tu najipa matumaini nitashinda, ushindi upo kwangu.
Mliaga na juu juu Tanga ile bila bila.
Tuliagana juu juu, kwa hiyo leo kila mmoja ana kiu na mwenzie.
Sasa leo ukiangalia mtani wako ana Kibu Dennis, mtani wako ana Chama, mtani wako huyo huyo ana Fabrice Ngoma, unatoboa kweli?
Natoboa mwenyewe, wachezaji wangu wako vizuri wote.
Kama nani? Hebu nitajie wachezaji wako ambao unawaamini kweli kweli wewe pale Yanga.
Kuna Ziki.
Master Key.
Yes.
Huyo mzee wa nini huyo?
Kuna Yes.
Mzee wa vibukta uongo?
Kuna Maxi, mzee wa kuchomekea.
Mzee wa kuchomekea.
Najua leo atasababisha. Kuna Mzize, Clement Mzize. Najua leo atasababisha. Mzee wa mapiano Skudu pia najua mzee wa mikiki leo ataniwekea.
Ndio yule mzee wa
mapiano.
Hebu piga moja ya mapiano bana, unatoa. Njoo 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 bana, njoo. Njoo, nataka upige moja kama Skudu.
Skudu, mimi siwezi.
Sisi ya mapiano huwezi tena.
Siwezi.
Mziki wetu huu.
Unanishinda.
Mziki wetu hapa huu.
Unanishinda mapiano.
Huyo Skudu huyo. Njoo basi tumalize. Njoo. Mashabiki wa Yanga Afrika kwa upande wa wanawake wenyewe wanaamini kwamba hii leo wanakwenda kupata matokeo kwa sababu kule Tanga hawakuagana vizuri, na wanaamini kwa kile ambacho kilitokea Tanga wanakuja kukihitimisha hapa katika dimba la Benjamin Mkapa 0-0. Hii leo wanakuja kujiuliza walikosea wapi Tanga. Tunaendelea kuzungumza nao watuambie kwa upande wao nini hasa wanakitegemea kuelekea 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Jamani, wana Simba, tuzungumze kidogo. Tuzungumze.
Mpenja, Mpenja.
Mpenja kama tugeuke hivi sasa mtuambie. Sasa hivi kuelekea hiyo saa 11 nini unategemea?
Yaani Kitu kimoja anachosema, mimi naitwa Salma Swai.
tuangalie kule.
Ila leo Yanga wakalale.
Wakalale.
Hapo waje kesho.
Kwani wewe hujui kama Aziz Ki anasubiri?
Aziz Ki kitu gani? Si hatumtegemee mchezaji mmoja.
Wanamtegemea mmoja.
Angalia ngoma pale, kuna ngoma pale.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma, kuna Onana, kuna Inonga.
Wewe hujasikia, wewe hujasikia kwamba njoo njoo njoo. Kila mmoja anatamba hii leo. Kila mmoja anaruhusiwa kuzungumza kwa sababu mechi haijaanza. Mechi ni saa 11. Kuzungumza ni jadi ya kila Mtanzania. Lakini pengine kuzungumza baada ya matokeo ndio huwa chungu zaidi kwa mtu ambaye amepoteza. Wacha nipige nao story, wacha nizungumze nao, wao waniambie kuelekea hapo baadaye nini wanakitegemea, kwa sababu kuzungumza si dhambi. Naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Niko imara kama gogo la chooni.
Kama gogo?
La chooni.
Magogo la chooni imara ale.
Imara linabeba kilo 200 na halijawahi teteleka.
Kilo Na haijawahi kuteteleka.
200. Inateteleka.
Kwa nini muonekano huu kwa Mkapa?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Ila ndio umetoka tofauti ndugu yangu.
Sina utofauti, yani maisha ya kawaida tu. Yaani hapa nimevaa nguo za hizi nguo ni special. Hizi nguo kwa mganga hazipatikani. Hizi nguo zipo kwa ajili ya kurudisha mnyama mahali pake. Unaelewa anakaa wapi mnyama?
Mahali kwa mnyama ni wapi?
Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, oh Tanzania. Oe.
Mbuga za wanyama.
Tanzania ewa.
Kumbe ndio hiyo.
Yes, yes.
Sasa mapema sana. Usoni na Skudu Makudubela namba 6. Kwani leo Skudu unatarajia nini kutoka kwake?
Skudu burudani. Burudani. Kwa Skudu natarajia burudani.
Kwa Pacome Maxi nategemea magoli. Ufunguo leo ndio utafungua akaunti ya ushindi wa Yanga.
Leo Yanga ushindi upo na ufunguo ndo anaanza kuwafungua akaunti yenu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwani kwenye ushindi hapo kuna ngapi?
2 2 bila na Max Nzengeli.
Goli mbili. Aziz Ki Nzengeli. Wale ambao wamemuua Azam wakamuua na Singida Big Stars.
Ndio.
Kuja kumuua Simba.
Yes.
Sasa unaamini Skudu anaweza kapenya leo katika ukuta wa Yeriko pale Simba Sports Club?
Anapenya, kwa nini asipenye?
Wewe Che Malone unamjua wewe?
Che Malone ni nani? Pale kuna ukuta unaelewa ukuta wa Yeriko? Ukuta wa Yeriko haujawahi kuteteleka.
Sasa ndio Skudu, si ndio huyo nani Che Malone?
Zile goli mbili zilipita Che Malone hakuwepo wakati wanafungwa na Mtibwa. Che Malone hakuwepo. Hakuwepo Che Malone. Kwa hiyo kwa Yanga ndio inakuwa ukuta wa Yeriko ni ngumu. Sisi tupo kwa ajili ya kubomoa ukuta wa Yeriko.
Kwa hiyo mtu akiwa ukuta Yanga Afrika kazi yao ni kuubomoa.
Yes. Si unaujua ule mto wa Jangwani pale? Kwenye unapita maji yanapita kwenye ukuta wowote ule. Blaza haijawahi kufeli.
Kufeli.
Kabisa. Dada karibu. Sogea mtu.
Tuzungumze. Hii mechi ya leo ni ya Simba Sports Club. Lakini naona nyewe mpo wengi kweli.
Wengi?
Yaani naona nyewe mpo wengi kuliko hata kama mechi ya kwenu vile.
Si hatunaga shughuli ndogo. Hatunaga shughuli ndogo.
Kama vile ambavyo umefanya ugenini kule Rwanda ndio mnakuja kufanya leo hapa.
Mfano uliuona. Tumeacha historia. Rwanda nilikuwepo, labda hujaniona.
Ah, kumbe Yanga ulikuwepo.
Rwanda nilikuwepo.
Wewe nawe kumbe umtembezi eh?
Sasa nisipompata Yanga nimpate nani?
Si ndio hapo sasa mimi nataka nishangae.
Kuna Yanga kwanza, alafu kuna genge la wahuni.
Kwa maana
Sisemi nitapigwa mawe.
utapigwa mawe.
Kuna afande pembeni kasimama hapo.
Anakuangalia, anakuzoom.
Ananiangalia, ananizoom.
Sasa hebu nipe kikosi chako cha leo ambacho unaona kinakwenda kufanya maangamizi.
Kikosi changu cha leo, namba 1 anakaa Diarra Mdaka Mishale. Namba 2 kuna Yao Kouassi Attohoula. Namba 3 kuna Joyce Lomalisa. Namba 4 kuna Baka. Namba 5 kuna defender la nchi Naoza Mzawa aliyebeba medali ya kafu Bakari Nondo Mwamnyeto.
Huyo Tanga finest huyo.
Kabisa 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 kabisa. Namba 6 pale anakaa Ucho. Namba 7 atakaa Max Nzengeli.
Sio kuchomekea.
Kama kawaida. Mimi mwenyewe nimechomekea.
Bwana wewe mwenyewe umechomekea. Kwani una baya?
Namba 8 pale.
Una baya ndugu yangu eh?
Namba 8 pale tutamweka Mudathir. Namba 9 atakaa Muzize.
Clement.
Namba 10 Aziz Ki. Namba 11 atakaa Musonda.
Oh, hapo ushamaliza kikosi.
Nimemaliza karibu.
Hapo yani Simba hatoboi.
Atatobolea wapi? Labda atafute sijui nini.
Hapo imeisha hiyo.
Imeisha.
Basi bwana mimi nikutakie mchezo mwema. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Sada Skudu Makudu Bela.
Nani?
Sada Skudu Makudu Bela.
Sada Skudu Makudubela anamaliza hivyo. Hivi ndivyo ambavyo warembo wa Yanga Afrika na Simba Sports Club wanatamatisha hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tusubiri saa 11. Nani ni nani? Nani anakwenda kuchukua point 3? Naitwa Jadu Bruno Kaolela anakupa picha.